الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كل وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادتك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار إلى نهجه وسن بسنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ثم أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye moja katika neema zake alizotujalia kwanza ni huu Uislamu, la pili ni huu uhai aliotupa ndani yake una afya, kwa sababu anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye man asbaha minkum, yule ambaye ama mmoja wenu atakapoamka aminan, akakuwa na amani katika mji wake, alafu na jambo lingine la pili akakuwa ni mzima wa afya, na jambo la tatu akasema Mtume wetu Muhammad sallama, akakuwa na riziki ya kutumia siku hiyo, basi huyo mtu amepewa dunia na vilivyomo. Hayo ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tukistaka sala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alayka ya habib Allah, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi na kufuata utaratibu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao ambao watakaofuata mwenendo wake. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, katika barnamiji yetu ya leo inatuonyesha kwamba tutazungumzia uhalisia wa Isra na Mi'raj. Kwa nini tumekusudia kuzungumza hili tukio? Kwa sababu Kama tunavyotambua, tumo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Wiki iliyokwisha tulizungumzia mambo ambayo yaliyopachikwa na yakawekwa na maneno ambayo yaliyomzulia ama waliyoweka wakisema kwamba aliyatamka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukaweka ahadi kwamba tukifika katika siku ya leo tutakuja kuizungumzia ama tutakuja kuzungumzia tukio lingine ambalo linanasibishwa ama limewekwa ama linazungumzwa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, nayo ni tendo ama tukio la Isra, kupazwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kupelekwa huko mbinguni. Bila shaka tunaamini na tunakubali kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikwenda, alipelekwa, ameenda, ama tukio hilo limetokea. Ushahidi ni katika Qur'ani pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ambayo kwanza yenyewe kwanza inajitambulisha kwamba ni Suratul Isra. Mwanzo kabisa wa aya Allah subhanahu wa ta'ala sema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye aliyempeleka mja wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika pande la usiku, katika usiku mchache, kumtoa kwenye msikiti wa Makka ambao ni Masjid Haram ila al-Masjid al-Aqsa, hadi katika msikiti kongwe wa Palestine, alladhi barakna haulahu, vilivyomo kandoni vyote vimebarikiwa, hadi ilipoishia aya hii. Bila shaka ukija kutizama hii aya utagundua kwamba Muislamu ambaye ni Muislamu hana budi kukataa kitendo cha kupelekwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia hiyo hivyo Mi'raj, alizungumza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusikana na Mi'raji ndani ya Qur'an, tunakubali. Sasa suala linakuja, ni yapi makusudio yetu ya kuweza kulenga na kuzungumzia tukio hili la Isra wa Miraji? Ni pale tu ndugu zangu yanapowekwa.